Nao tukatazama kwa maslahi mapana, umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day, na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalamu zaidi, unaelewa? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalamu zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalamu zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalamu zaidi. Sasa mtoko wetu ukoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, tutakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni mje. Tapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara lakini anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach leo. Mwenezi zipo. Tayari zimeshaanza na mpya. Pacome humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Toko namba moja tupige bleach wana Yanga. Ukiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga.